Anajulikana kama The Metro Guy na mashabiki, yani mtu wa treni, na anarindima kwenye mitandao ya kijamii. Video zake zimesambaa duniani kote. Sio tu ameifanya kazi hii kuwa ya kuburudisha na kushirikisha wasafiri, lakini pia amehamasisha waongozaji wengine kuwa na ubunifu zaidi.
Gari la moshi kule.
Huyu ni kijana mwingine kutoka Kenya ambaye kama Abubakar wote wanatoka nchi moja.
Mimi kufikia hapa nilichukuliwa video na mzungu mmoja anaitwa Goose. Alinichukua video, mi siku expect. On the other day watu wanakuja kuniambia kijana una trend kwa TikTok sijui nini nini and all that. There is still another guy mwenye anafanya kazi ya usiku night shift, pia yeye ametrend yake actually ndo ilitrend ya kwanza, then yangu ilikuja baadaye. Yeah, so yeye anafanya usiku, mimi mchana.
Karibu kila mwongozaji hapa Doha sasa anatumia mtindo wa Abubakar au amekuja na mtindo wake wa kipekee kuelekeza mashabiki waliokuja kutazama kabumbu. Na mashabiki pia wanafurahishwa na ubunifu wao huku wakipata maelekezo.
Waongozaji hawa ni wazuri sana, wengi wanatoka Afrika na ni watu wazuri sana.
Ukiuliza tu wanakusaidia bila kujali, wanatusindikiza, hawasemi kuwa hawajui njia, wanasema njoo, njoo kwangu. Watu wazuri sana, nawapenda.
Kama sio wao nisingejua naenda wapi. Safi sana.
Corniche Fan Festival this way. Corniche Fan Festival this way.
Waongoza wageni hapa hupata takriban dola 600 kwa mwezi. Kwa wengi hapa huu ni mkataba wa muda mfupi mahususi kwa ajili ya kombe la dunia.
Kombe la dunia likiisha, juu tulikuwa tumekuja hii job for only 3 months. Naomba tu Mungu anisaidie nipate opportunity nyingine. Kama ni hapa Qatar, any other country or even in my country, bado ni sawa. Yeah. Juu mimi chenye na chase ni na chase tu dream yangu, nitoke tu kwa block.
Waongozaji hawa ni muhimu katika kusaidia maelfu ya mashabiki kwenda na kurudi uwanjani. Na ikiwa utajikuta uko hapa Doha na umepotea, kumbuka
Metro this way, metro this way, metro this way, metro this way. Salim Kikeke, Dira ya Dunia, BBC, Doha. Metro this way.